Unaangalia Juu Media.
Sheikh Ali Hassan Mwinyi alikuwa kama alivyosema Mtume Salama, alifanya amali nyingi za kheri. Nitaitaja moja tu, nao ni ujenzi wa msikiti na vyuo mbalimbali. Hayo la kwanza nilitaja katika urais wake Zanzibar, na la pili nilitaja katika urais wake wa Tanzania, na hili nitalolitaja katika baada kwa kashaacha kazi huko, akaungana na Raza na Dr. Bilali, na kwa mimi hapa Zanzibar nilikuwa mjumbe wao, alikuwa wanashughulikia ujenzi wa msikiti mbalimbali wameijenga, na mimi nilikuwa ni mjumbe.
Kwa ufahamu wetu sisi tunaona siku ya jana wazee wenye hikma zao hawa wapo wengi, lakini wanaondoka. Kana kwamba nathubutu kusema tumezika hikma, hekima tumezika jana, tumezika busara jana, tumezika pia elimu, kwa sababu huyu mzee alikuwa ni mwanachuoni, huyu alikuwa ni shekhe, wachilia mbali shughuli zake na uongozi, lakini kwa namna nyingine alikuwa ni shekhe. Tumezika elimu jana na wanashuhudia wazee hapa. Lakini katika sifa zake marhumu Sheikh Ali Hassan Mwinyi alikuwa ni mpenzi wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Mwinyi aliibeba hii jahazi ya Tanzania katika hali ngumu. Huu uchumi tunaozungumza na raha tunazoziona sasa hivi, Mzee Mwinyi alilikokota jahazi hili kutoka katika mawimbi makali mpaka katika bandari salama. Mzee Mwinyi anatajwa kwa mengi sana. Hekima alizozisema katika kitabu chake Innama almar'u hadithun ba'dahu, mtu ni historia baada yeye kuondoka. Mzee Mwinyi ametengeza historia. Hatumtaji hivi kila wakati tu kwa sababu alikuwa rais wetu, na tuna haki kwa sababu alikuwa rais wetu, lakini tunamtaja kutokamana na akhlaqi zake na tabia zake, mdogo mkubwa.
Rabbana dhalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana wa atina ma wa'adtana ala rusulika wa la tukhzina yawmal qiyamah innaka la tukhliful mi'ad. Rabbana ighfir lana wa li ikhwanina alladhina sabaquna bil iman wa la taj'al fi qulubina ghillan lil ladhina amanu rabbana innaka ra'ufur rahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar wa adkhilna al jannata ma'al abrar ya aziz ya ghaffar. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammadin an-nabiyil ummi wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Alhamdulillahi rabbil alamin.
Mpenzi mtazamaji, tunakuomba kutusapoti kwa kubonyeza alama ya kengele kusubscribe chaneli yetu ya Juu Media.